Clap to the Lord.
Haleluya, tumpigie Bwana makofi.
Somebody clap to the Lord.
Mtu mpigie Bwana makofi.
I want to share a very important message.
Nataka nishiriki ujumbe wa muhimu sana,
The mighty conversation the Lord had with me on the coming of the Messiah.
mazungumzo makuu ambayo Bwana alikuwa nayo pamoja nami kuhusu kukuja kwa Masihi.
When the Lord showed me the vision of the pale horseman.
Wakati Bwana aliponionyesha maono ya mpanda farasi wa kijivujivu.
First of all, let me do the chronology, how it came.
Kwanza kabisa, hebu nipeane mfululizo wa jinsi ilivyokuja.
First of all, he showed me the church of Christ that is raptured,
Kwanza kabisa, alinionyesha kanisa la Kristo ambalo linanyakuliwa.
that has entered heaven.
Hiyo ni kwamba limeingia mbinguni
And she was worshiping,
na lilikuwa linaabudu,
and it was a glorious worship.
na ilikuwa ni abudu ya utukufu.
And then one of the things I've described
Alafu kitu mojawapo ambacho nimeelezea
is the glory on the gown of the church.
ni ule utukufu kwenye vazi la kanisa.
And I said, you would think they are flashes of lightning,
Na nikasema ungefikiria kwamba ni miali ya umeme,
like camera flashes, pia, pia, pia,
kama vile mwanga wa kamera pia pia pia,
as they worship before the Lamb and the Lord.
walipoabudu mbele ya mwana kondoo na mbele ya Bwana.
But one of the things I want to share
Lakini mojawapo ya vipengee ningependa kushiriki
is when the voice in that vision,
ni kwamba wakati sauti katika hayo maono iliposema, tazama na ukaone ni nani ajaye.
he said, look and see who is coming. And when I looked towards my left,
Nami nilipotazama kuelekea upande wa kushoto wangu,
and I saw the mighty pale horse
na nikamuona farasi mkubwa wa kijivujivu na mpandaji wake,
with his rider. And they were coming with impunity and fury.
nao walikuwa wanakuja kwa fujo na kwa nguvu,
And he's coming with so much authority.
naye anakuja na mamlaka mengi sana,
And beyond that we may not share.
na zaidi ya hapo huenda tutashiriki.
But he was coming.
Lakini alikuwa akija,
And then behind him,
alafu nyuma yake,
I remember I was shocked.
nakumbuka nilishangaa
Why the heavy darkness that was following him?
kwa nini ile giza totoro nzito iliyokuwa ikimfuata.
I want to talk about that briefly tonight.
Nataka ninene kuhusu hiyo kwa kifupi usiku wa leo.
I have shared on the prophecy of the four apocalyptic horsemen.
Nimeshiriki kuhusu unabii kuwahusu wapanda farasi wanne wa kiunabii wa nyakati za mwisho.
You know Kenya.
Mnajua Kenya,
I have prophesied all of them here.
nimeitabiri yote hapa, hata panda farasi watatu
Even the third horseman of the global economic crisis
wa shida ya kiutata ya uchumi wa kidunia ambayo nilisema itakuja.
that I said would come. It was a meeting like this
Ilikuwa ni mkutano kama huu
at the Nakuru Girls High School grounds.
katika maeneo ya uwanja ya shule ya upili ya wasichana ya Nakuru, na nikasema
And I said that there is a black horse that has been released from heaven.
ya kwamba kuna farasi mweusi aliyeachiliwa toka juu mbinguni,
And I referred you to Revelation chapter 6.
nami nikawapeleka katika Ufunuo wa Yohana mlango wake wa 6,
And you see that in less than 2 months,
kwa chini ya kipindi cha miezi miwili,
the global economic crisis,
soko zote za hisa za kidunia,
that the global economic crisis
kwamba shida ya kiutata ya kiuchumi ya dunia
that I am struggling.
na unang'ang'ana.
He says, John chapter 9 verse 4,
Yasema Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari ni wa 4,
as long as it is day,
kwa kadri bado ni mchana,
we must do the work of him who sent me.
yanipasa kuzifanya kazi yake yeye aliyenituma,
Night is coming
kwa kuwa usiku unakuja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi.
when no one can work. And then in verse 5,
Alafu katika mstari wa 5
he said, while I am here on the earth,
asema, wakati niko ulimwenguni hapa,
I am the light of the world.
mimi ni nuru ya ulimwengu.
I want to connect it with two things.
Nataka niambatanishe na mambo mawili
With the book of Isaiah 21,
na kitabu cha Isaia mlango wa 21, alafu nitawaelezeni kile ambacho Bwana anasema.
then I will explain to you what the Lord is saying. Isaiah 21 verse 12.
Isaia 21 mstari ni wa 12,
Just to tie it up,
ili kuiungamanisha tu.
This is what he says.
Hivi ndivyo anavyosema
Again, Isaiah 21 verse 12.
Isaiah 21 mstari ni wa 12, lakini naanzia mstari wa 11.
But I'm beginning from 11. He says, an oracle concerning Duma.
Asema neno kuhusu Duma,
Someone calls me from Seir.
mtu fulani ananiita kutoka Seiri, wa mlinzi,
Watchman, what is left of the night?
ni muda gani uliobaki kupambazuke?
Watchman, what is left of the night?
Mlinzi, usiku utaisha lini?
Verse 12.
Mstari wa 12,
The watchman replies,
mlinzi ajibu,
the morning is coming,
asubuhi inakuja,
but also the night.
lakini pia usiku.
If you would ask,
Kama ungeliuliza, basi uliza, bado na urudi tena tena.
then ask, and come back yet again. I want to explain to you what that means.
Nataka niwaelezeni hiyo inamaanisha nini.
Listen, precious people and pastors.
Sikilizeni watu wa dhamani na wachungaji.
We all know that the church is sitting at a critical place
Sisi sote tunajua ya kwamba kanisa limeketi mahali nyeti sana
on the coming of the Messiah.
kuhusiana na kukuja kwa Masihi,
And there is need to prepare a glorious robe.
na kuna hitaji la kuandaa vazi lenye utukufu.
But I like in John chapter 9,
Lakini napenda katika Yohana Mtakatifu mlango wa 9
the admonition, the warning, the rebuke
ile onyo ama kukaribiwa ama kukemewa ambayo Bwana anapeana, na anasema hey,
that the Lord is giving. And he's saying, hey, let me do the work of he who sent me.
wacha nikaifanye kazi yake yeye aliyenituma,
Let us do the work of he who sent him
wacha tukaifanye kazi yake yeye aliyemtuma
while it is still day.
wakati kungali mchana.
The night is
Usiku unakuja, usiku unakuja wakati hawezi kuzifanya hizi kazi.
coming when you cannot do these works. Let me explain carefully.
Hebu nieleze kwa umakinifu.
You see very clearly
Waona wazi kabisa mamlaka
the mandate of the rider of the pale horse, the fourth horseman.
ya yule mpanda farasi wa farasi wa kijivujivu ambaye ni mpanda farasi wa nne
Thank you. In Revelation chapter 6,
katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 6
down from verse 7,
kwenda chini kuanzia mstari wa 7 7 hadi 8
7 to 8, it speaks about when the Lamb breaks the fourth seal.
inanena kuhusu wakati mwanakondoo anapofungua muhuri wa nne.
Blessed are you, Kenya, because I've been teaching this over the years here.
Mumebarikiwa enyi Kenya, maana nimekuwa nikayafundisha haya katika miaka hii hapa.
So you really understand what I'm saying.
Kwa hivyo kwa hakika mnaelewa kile ambacho ninasema.
But you see that the mandate of the fourth horseman
Lakini waona kwamba mamlaka ya huyu mpanda farasi wa nne
is to be able to bring death to the earth,
ni wa kukuwa na uwezo wa kuleta kifo kwa dunia,
that one quarter may be killed
ya kwamba robo moja ikauawe kwa mapigo, kwa njaa, kwa upanga
by plague, by famine, by sword, and by the wild beasts of the earth.
na kwa wanyama wa hayawani.
One quarter of the earth.
Robo moja ya dunia nzima.
When I prophesied the Haiti earthquake,
Wakati nilipoitabiri mtetemeko wa ardhi wa Haiti,
when I went down there in Haiti to warn them,
wakati nilipoenda kule nyanda za chini Haiti kuwaonya,
November 22nd to 27th,
Novemba tarehe 22 hadi 27,
and in December I'm going back there.
na kule Disemba ninarudi kuko huko.
But anyhow, when I warned
Lakini hata hivyo nilipoonya kuhusu vifo vya kihistoria na ikafanyika.
on historic deaths, and it took place, look at that.
Tazama hiyo,
More than 300,000 people died.
zaidi ya watu 300,000 walikufa
And the whole earth was shocked.
na dunia yote ilishangazwa.
300,000.
Watu 300,000.
And the Bible says, these are just the beginnings of our pain.
Na Biblia inasema hizi ndiyo mwanzo za utungu tu.
Then how much horrible
Basi yatisha jinsi gani zaidi ni utungu wenyewe halisi.
is the birth pain? How more horrible
Inatisha zaidi gani utungu wenyewe?
is the birth pain? And so when you see the ride of the pale horse
Na kwa hivyo unapoona mpanda farasi wa farasi wa kijivujivu
coming to cause a holocaust,
akikuja kusababisha mauaji ya halaiki,
to kill 1/4 of 6 billion people,
kuua robo moja ya watu bilioni 6,
that's more than 1 To this.
Sikiza haya.
Then you begin to understand that when the rider of the pale horse comes,
Basi unaanza kuelewa ya kwamba wakati mpanda farasi wa farasi wa kijivujivu anapokuja,
when that prophecy will be fulfilled,
wakati unabii huo utakapotimilizwa,
the rapture has taken place
unyakuzi umekwisha fanyika, nalo kanisa limekwisha chukuliwa, kwa sababu kanisa halitaona hiyo mauaji ya halaiki,
and the church has been taken away, because the church will not see that Holocaust. Just 300,000 in Haiti.
watu tu 300,000 halaiki, na dunia yote ilishangazwa.
And the whole earth was shocked. Listen to this.
Sikiza haya.
Then what is that darkness following him?
Basi je, hili giza linalomfuata ni lipi?
In Revelation chapter 6,
Katika Ufunuo Yohana mlango wa 6 mstari wa 7 hadi wa 8,
verses 7 to 8, that denotes the rider of the pale horse.
ambayo inamtambulisha mpanda farasi wa farasi wa kijivujivu, asema ya kwamba anapokuja jina lake ni mauti,
He says that when he comes, his name is Death, and Hades follows him close by.
nayo mauti yamfuate karibu.
Hades, precious people,
Kifo. Watu wa dhamani,
if there is any warning the Lord is bringing to the church
kama kuna onyo yoyote ambayo Bwana analiletea kanisa
on the need to catch this moment,
kwa hitaji ya kuhusiana na kuishika wakati huu, basi ndio hii.
then this is it. The Lord is saying that the church needs to know that time has run out.
Bwana yuwasema ya kwamba kanisa linahitaji kujua ya kwamba wakati umeyoyoma, wakati umeyoyoma.
Time has run out. So we need to do the work
Kwa hiyo tunahitaji kuifanya kazi
that Jesus was sent to do
ambayo Yesu alituma kuifanya,
and he ordained the church to do.
naye akalitia wakfu kanisa likaifanye.
What is the work?
Na je, kazi hiyo ni ipi?
He said, the Lord Jesus, he said, I am the light of the world.
Alisema Bwana Yesu alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
And in Matthew, he turned around and he told the church, you are the light of the world.
Na katika Mathayo akageuka na akaliambia kanisa, ninyi ndiye nuru ya ulimwengu.
So you need to shine the light of Christ.
Kwa hivyo mnahitaji kuiangaza nuru ya Kristo, kanisa la Kristo.
Church of Christ, you're like a mirror.
Ninyi ni kama kioo, ninyi ni kama kioo kikubwa.
You're like a big mirror. Our God is light.
Mungu wetu ni nuru, yeye ndiye Mungu wa nuru na sio giza.
He is the God of light, not darkness. And so he sent Jesus to be the light of the world.
Na kwa hivyo akamtuma Yesu kukuwa nuru ya ulimwengu.
So Jesus is the image of God's light.
Kwa hivyo Yesu ndiyo umbo wa nuru ya Mungu.
But listen to this.
Lakini sikiza haya,
Now that he was taken on high,
na sasa kwa sababu alipelekwa juu, wewe ndiyo kioo,
you are the mirror. But when you focus on Jesus,
kwamba wakati unamlenga Yesu,
his image reflects on you,
umbo lake linakuangukia wewe,
and the world sees the light of the world.
na ulimwengu inaona nuru hiyo katika ulimwengu.
And that's why this is the moment to shine the light of salvation.
Na ndio sababu huu ndio wakati wa kuiangaza nuru ya wokovu.
I know that you have seen miracles,
Najua kwamba mmeiona miujiza,
what the Holy Spirit is doing,
kile ambacho Roho Mtakatifu anakifanya, kile ambacho amenituma nikifanye kote kote ulimwenguni.
what he has sent me to do across the earth. But remember, you have also received the Lord today.
Lakini kumbuka pia mumempokea Bwana hivi leo.
You need to work hard in the field
Mnahitaji kufanya kazi kwa bidii katika uwanja
and win more people to Jesus.
na kuwaleta watu wengi zaidi kwa Yesu.
Win them to the Lord
Muwalete kwa Yesu popote ulipo.
in wherever you are. Make sure you win them. Shine the light of Christ.
Hakikisha unawaleta, angaza nuru ya Kristo.
For me, I am just running.
Kwangu mimi ninakimbia tu,
I am here. I am in Sweden. I'm in South Korea. I'm in Australia.
niko hapa, niko hapa, niko Sweden, niko Korea Kusini, niko Australia, lakini kwako wewe
But for you, don't lose the light of the world.
usipoteze nuru ya ulimwengu.
Remember when Jesus talked about the wedding of the Lamb
Kumbuka wakati Yesu aliponena kuhusu karamu ya harusi ya mwana kondoo katika Mathayo Mtakatifu 25,
in Matthew 25, he talked about the wise virgins
alinena kuhusu wanawali wenye hekima ambao walikuwa na mafuta, ambao waliziwasha taa zao.
that had oil that lit up their lamps. So make sure that you keep the lamp burning
Kwa hivyo hakikisha ya kwamba unaiendeleza taa yako kuwaka kwa saa hii, kwa sababu unaniuliza, mlinzi, ni nini kimesalia katika usiku?
at this hour, because you are asking me, watchman, what is left of the night?
Watchman, what do you see?
Mulinzi, unaona nini?
And I can tell you, I see the night coming
Nami naweza kuambia ninaona giza kija,
when you will not be able to do the work.
wakati ambao utaweza kufanya kazi.
In Isaiah he said,
Katika Isaia alisema,
Isaiah 29 verse 12 we read,
Isaia 29 mstari wa 12 tulisoma, mulinzi, ni nini kimesalia kwa usiku?
Watchman, what is left of the night? Watchman, what do you see coming?
Mulinzi, je, unaona nini kija?
I can tell the nations of the earth
Ninaweza kuambia mataifa ya dunia ya kwamba ninaona usiku ukija.
that I see the night coming. But in Isaiah 21,
Lakini katika Isaia 21 andiko lile lile,
the same scripture, Isaiah was talking to Israel.
Isaia alikuwa ananenea Israeli
And he was talking about the conquest by Assyria.
na alikuwa ananena kuhusu kushambuliwa na Waashuri, na akasema
And he said, it will come as a night.
itakuja kama usiku, usiku wa asubuhi yaja.
The morning is coming. He said, the morning was coming,
Alisema asubuhi yaja, na ili hadi usiku tena unakuja,
and yet another night come, when the Babylonians would attack them now.
wakati Mababilonia wangeweza kuwashambulia sasa.
So it is with the church today.
Vivyo hivyo ndivyo ilivyo na kanisa leo hii.
We know we are in the dark night now,
Tunajua kwamba tuko katika usiku wa giza sasa hivi, katika saa ya 11,
in the 11th hour, and the Messiah comes at the midnight hour.
naye Masihi yuwaja katika saa ya 10 ya saa 6 usiku.
We are in a spiritual darkness
Tuko katika giza ya kiroho sasa hivi.
right now. And Isaiah said, I see the morning coming and yet another night.
Na Isaya akasema, ninaona asubuhi ikija na ili hali usiku mwingine tena.
That when you come to ask, you may come again and ask, which means it will be short-lived.
Lakini kwamba unapokuja kuuliza, ukuje tena na kuuliza, kumaanisha itakuwa ya muda mfupi.
I have seen the glory of the Lord
Nimeuona utukufu wa Bwana ukija katika unyakuzi,
coming in the rapture. But this darkness we have
kwamba hili giza tulilo nalo litafunikwa
will be overshadowed by the glory at rapture.
na utukufu wa unyakuzi.
When the Lord comes, he will come in his glory and get rid of this spiritual darkness
Wakati Bwana anapokuja, atakuja kwa utukufu wake na kuondoa hili giza la kiroho wakati anawachukueni.
when he takes you. But look at this.
Lakini tazama, hii itakuwa ya muda mfupi, alafu giza nyingine tena.
It will be short-lived, and then another darkness. I have seen the tribulation.
Nimeona dhiki,
I have seen the great tribulation.
nimeona dhiki kuu.
Watchmen, what is left of the night?
Mlinzi, ni nini kimesalia kwa usiku?
Watchmen, what is left of the night?
Mlinzi, ni nini kimesalia kwa usiku?
And I say, I see the morning coming,
Nami nasema ninaona asubuhi ikija, na baada ya kitambo kidogo, baada ya saa ya saa 6 usiku,
and after a short while, after the midnight hour, there will be the tribulation,
kutakuweko na dhiki, kisha dhiki kuu.
and the great tribulation, when you cannot preach this gospel.
Wakati hauwezi kuihubiri injili hii,
Let us do the work of the Father
hebu tukaifanye kazi ya Baba
when the daytime is still here,
wakati mchana ungalipo,
when we are still in this kind of acceptance.
wakati tungali katika namna hii ya kukubalika.
In the tribulation,
Katika wakati wa dhiki
you cannot preach Jesus.
hauwezi kumhubiri Yesu.
That is obvious. The Bible must be fulfilled.
Hiyo ni wazi kabisa, lazima Biblia itimilizwe.
Watchmen, what do you see?
Mlinzi, unaona nini?
I see darkness
Naona giza
coming after the pale horse.
ikija baada ya farasi huyu wa kijivujivu,
But the rapture will have taken place.
lakini unyakuzi utakuwa umekwisha fanyika.
And this spiritual darkness,
Na hili giza la kiroho
where homosexuals are being ordained as pastors,
ambapo mashoga wanapotiwa wakfu kukuwa wachungaji,
where they are preaching money and prosperity in the church,
ambapo wanahubiri pesa na ufanisi katika kanisa,
where they are pursuing women in the church,
ambapo wanafuatilia na kufukuzana na wanawake kanisani,
where there is immorality in the church,
ambapo kuna dhambi ya ngono na zinaa kwa kanisa,
where there are false prophets in the church.
ambapo kuna manabii wa uongo katika kanisa.
The false prophets,
Manabii wa uongo
their tongues are very weak.
ndimi zao ni dhaifu sana,
They cannot speak righteousness.
hawawezi kunena haki, hawawezi kunena utakatifu.
They cannot speak holiness. They preach a horizontal gospel,
Wanahubiri injili ya hapa chini, injili ya kidunia.
an earthly gospel. Even in this town,
Hata katika mji huu kuna makanisa mengi ambayo wanahubiriwa injili ya Dunia, hata katika hili taifa kuna makanisa mengi
there are many churches that are preaching an earthly gospel. Even in this nation, there are many churches that are leading you to live better on the earth.
ambayo yanawaongoza kuishi vizuri zaidi hapa duniani.
They don't have a strong tongue
Hayana ulimi ulio na ujasiri ya kukemea dhambi na kulitakasa kanisa na kuliandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwa Masihi.
to rebuke sin and purify the church and prepare the church for the coming of the Messiah. Watchman, what do you see?
Mlinzi, je, unaona nini?
I see the glory at rapture
Ninaona utukufu katika unyakuzi wakati anakuja kwetu kweli.
when it comes to take you. But that morning will be short-lived.
Na hii kama hii asubuhi itakuwa ni ya kifupi sana.
So when you have to come and inquire,
Kwa hivyo wakati unakuja na inabidi uulize,
then in a short while you have to come again and ask.
basi kwa kitambo kidogo tena itabidi urudi na uulize tena.
Watchman, what do you see?
Mlinzi, unaona nini?
What is left of the night?
Ni nini kimebakia kwa usiku?
And I can say, I have seen the pale horseman
Nami naweza kusema nimemuona mpanda farasi wa farasi wa kijivujivu, na giza, kifo inamfuata.
in darkness. Hades is following him. So at this time, you can do the light of Christ.
Kwa hivyo kwa wakati huu unaweza kuifanya nuru ya Kristo,
You can do the light of the world.
unaweza kuifanya nuru ya ulimwengu.
Look at many people receive the Lord here.
Tazama watu wengi waliompokea Bwana hapa kanisa, watu wako tayari.
The church people are ready. This is the time when the hearts of people in Kenya especially
Hii ndio wakati ambapo mioyo ya watu hasa sana hapa Kenya
are open to receive him.
iko wazi kabisa kumpokea.
So please, for me, I am running here and there.
Kwa hivyo tafadhali, kwangu mie nakimbia hapa na pale,
But run and do the work
lakini kimbia na ukaifanye kazi
before the next darkness catches up with you.
kabla ya giza la pili kukukutana.
Watchman, what do you see of the night?
Mlinzi, je, unaona nini kilichosalia kwa usiku?
Watchman, what do you see left of the night?
Mlinzi, je, unaona nini kilichobakia kwa usiku?
I see darkness coming with impunity.
Ninaona giza likija kwa nguvu, kwa fujo.
So let us do the work of he who sent him
Kwa hivyo hebu basi tukaifanye kazi yake yeye aliyetutuma kabla hakujachelewa sana.
before it is too late. Remember, when you come to these meetings,
Kumbuka wakati unapokuja katika hii mikutano,
they essentially are meant to disciple you.
kimsingi inatakikana ikufanye mwanafunzi,
So when you go, you have been packaged
hivi kwamba unapoenda umetiwa nguvu,
that you can now reach out and tell them, let's stop it. Let us return to the righteousness of the Lord.
hivi kwamba sasa unapoenda nje unaweza kuambia hebu tukome hapa na turudie haki ya Bwana.
You have seen the works of God here.
Mumeziona kazi za Mungu hapa.
Why does he do these things?
Na je, ni kwa nini anayafanya haya mambo?
And I announced them on radio before
Nami naliyatangaza kwenye redio mwanzoni
that the cripples will walk when I come there,
ya kwamba viwete watatembea nitakapokuja, ya kwamba vipofu wataona, macho ya vipofu itafunguka,
that the blind will see, blind eyes will open, that many, many, many deaf, their ears will open,
ya kwamba viziwi wengi sana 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 masikio yao yatafunguka na mapooza watatembea.
and the paralytics would walk. And they happen.
Na inatendeka.
Why?
Kwa nini?
To affirm the word.
Kulithibitisha neno,
To confirm to you that this word
kudhihirisha kwamba hili neno ni lake.
is his. Precious people,
Watu wa dhamani,
I see darkness.
ninaona giza,
That if you may inquire now,
ya kwamba ukiweza kuuliza sasa,
you may soon come back and ask again.
yaweza urudi tena hivi karibuni na kuuliza tena.
Don't miss the coming of the Messiah.
Usikose kukuja kwa Masihi.
You remember Capernaum?
Unakumbuka Kapernaumu?
They saw too much.
Waliona mengi sana.
And the Lord said, Capernaum, Capernaum,
Na Bwana akasema, Kapernaumu, Kapernaumu,
will you today be in heaven and tomorrow in hell?
je, leo hii mtakuwa juu mbinguni na kesho mtakuwa jehanamu?
Oh, how I wish that many cities had seen what you have seen.
Oh, laiti gani ningalipenda kwamba miji mingi ijione kile ambacho mumeona.
That is the message you heard from the pastors here.
Huo ndio ujumbe mliosikia kutoka kwa wachungaji hapa.
They said, oh Kenya, oh Kenya.
Walisema, Kenya, oh Kenya,
How I wish that our nation saw what you are seeing.
laiti gani tunavyotaka mataifa yetu yangaliona kile ambacho mnajionea.
They would have repented in the sackcloth and ashes and received Jesus immediately.
Yangetubu Majivu na kwa magunia na kumpokea Yesu Kristo papo hapo.
May the Lord bless you. Everybody stand up on your feet.
Hebu Bwana wabariki kila mtu, simama miguuni pako.
Watchman, what is left of the night?
Mlinzi, je, ni nini kilichosalia kwa usiku?
A second time, he asked, Watchman, what is left of the night?
Mara ya pili akauliza, mlinzi, je, ni nini kilichosalia kwa usiku?
Said, I see the morning coming,
Kasema, ninaona asubuhi ikija,
but in a short while,
lakini kwa kitambo kidogo usiku waja tena.
the night comes again. Remember, the conquest of the Assyrians
Kumbuka ile shambulizi la Waashuri
was lighter than the Babylonian conquest.
ilikuwa nyepesi kuliko shambulizi la Kibabilonia.
Precious people, the current darkness in the church
Watu wa dhamani, giza lililoko sasa hivi kwa kanisa
is lighter than that darkness at tribulation.
ni nyepesi sana kuliko ile giza la wakati wa dhiki.
Lift up your hands
Inueni juu mikono yenu, mupigie Bwana makofi
and clap unto the Lord. But now you know
ya kwamba sasa munajua
that there is darkness coming,
ya kwamba kuna giza linalokuja, ya kwamba mkaweza kufanya kazi, mkaitengeze, mkaisafishe vazi la harusi, mjiandae kwa ajili ya kuja kwake.
that you may work, purify the gown, prepare for his coming. Watchmen, what is left of the night?
Mlinzi, je, ni nini kilichosalia kwa usiku?
Watchmen, what is left of the night?
Mlinzi, ni nini kilichosalia kwa usiku?
I see the morning coming
Ninaona asubuhi ikija, wakati kanisa litachukuliwa kwa saa ya saa 6 usiku, lakini tena
when the church will be taken at the midnight hour. But then I also see darkness coming,
pia ninaona giza likija usiku wa pili, ya kwamba unapouliza kuhusu usiku unaweza kurudi mara tena na kuuliza kuhusu usiku.
a second night, that when you ask about the night, you may come back again and ask about the night. Precious people, I hope you will ask this time around and not a second time.
Watu wa dhamani, nataraji mtauliza wakati huu sasa na siyo mara ya pili.
Blessed are those
Wamebarikiwa wale
whose ears are circumcised,
ambayo masikio yao yamepashwa tohara,
that they may heed the word of God.
ya kwamba wakaisikie neno la Mungu, ya kwamba mkishalisikia
That when you hear, you may now refine your salvation
sasa muweze kusafisha wokovu wenu
and be like a crystal clear mirror,
na muwe kama kioo kilicho safi kabisa,
focused on the Lord Jesus,
mkiwa mmemlenga Bwana Yesu aliye nuru ya ulimwengu, akikuangazia, na wewe ni chombo tu,
the light of the world, reflecting on you. You are just a vessel, and reflecting back to the world.
na wewe ukiuangazia ulimwengu hivi kwamba wanapokutazama hawakuoni wewe, wanaona kile unachoangazia, wanaona Bwana.
So when they look at you, they don't see you. They see what you reflect. They see the Lord. Watchman, what do you see coming?
Mlinzi, je, unaona nini ikija?
Watchman,
Mlinzi,
what do you see coming?
waona nini ikija?
I see the morning of the midnight hour
Ninaona asubuhi kwa saa 6 ya usiku,
when he takes the church.
wakati anapolichukua kanisa,
And when it's just morning,
na wakati imefika tu asubuhi, basi waja usiku mwingine tena.
then comes another night. The church is the light of the world.
Kanisa ndilo nuru ya ulimwengu.
The church is the holy habitation of the Holy Spirit.
Kanisa ndilo makao matakatifu ya Roho Mtakatifu.
And so when the church is taken,
Na kwa hivyo wakati kanisa linapochukuliwa,
the holy church
kanisa takatifu, wakati wa unyakuzi, sikiza haya, wakati kanisa linapochukuliwa,
at rapture, listen to this. When the church is taken, the holy dwelling of the Holy Spirit
makao matakatifu ya Roho Mtakatifu, wakati wa saa 6 usiku,
at midnight, then even the Holy Spirit has been taken.
basi hata Roho Mtakatifu amekwisha kuchukuliwa.
Then there is darkness.
Basi kunalo giza.
When you see your sisters being healed,
Wakati mnaona dada zenu wakiponywa na ndugu zenu,
brothers, use that.
tumia hiyo,
Use that
tumia hiyo
to refine your salvation.
Kuutakasa wokovu wenu.
That's why you see me weep for the Lord.
Ndio sababu unaniona mimi nikilia kwa ajili ya Bwana, kwa sababu mimi humwambia Bwana,
Because I tell the Lord, I wish they could know what I have seen.
laiti wangalijua kile ambacho nimekiona.
Precious people, catch this hour.
Watu wa dhamani, shika wakati huu.
There is an earthquake coming
Kuna tetemeko la ardhi linalokuja, linaikujia Australia,
to Australia. But when it comes, it hits Australia at the northwest corner.
lakini wakati inapokuja inaigonga Australia katika pembe hiyo ya kaskazini magharibi.
And it's very interesting because when it hits Australia at the northwest corner,
Nayo inashangaza kwa sababu wakati inapoigonga Australia katika pembe hiyo ya kaskazini magharibi,
the tsunami generated
tsunami inayotokana nayo haikuji kwa Australia,
does not come to Australia, but begins from the shores of Australia
lakini inaanzia katika ufuo wa Australia,
and sweeps the islands next to Australia.
nayo inayofagia visiwa vyote vilivyo karibu na Australia.
And I see another earthquake coming to Sweden.
Na ninaona tetemeko lingine la ardhi likijilia Sweden,
And I see North Korea
na ninaona Korea Kaskazini
striking South Korea with two missiles.
ikiigonga Korea Kusini kwa makombora mawili,
And one of the biggest historic wars breaks out on the earth.
na mojawapo ya vita vya kihistoria inaanza duniani.
Precious people,
Watu wa dhamani,
I also see missiles striking the nuclear facility in Iran.
pia ninaona makombora yakigonga kile chombo cha kinyuklia kule Iran.
Those who have ears,
Wale walio na masikio,
listen to what the Lord says.
sikieni kile ambacho Bwana yuwasema.
The worship team,
Kikundi cha kuabudu,
can you lead us into that precious worship? Walijua vyema Bwana, that is by Angeline.
Je, mwaweza kutuongoza kwa hiyo ibada ambayo ni ya dhamani ya Walijua Vyema, tukiongozwa na Angeline?
And then they will change each other like that.
Alafu watabadilishana vivyo hivyo.
Are there people here who are not yet born again tonight?
Je, kuna watu hapa ambao bado hawajaokoka usiku wa leo?
If there are people who have not received the Lord, lift up your hand, I see.
Kama kuna watu ambao bado hawajaokoka, inua juu mkono wako nione.
There are people who are not yet born again.
Kuna watu ambao bado hawajaokoka,
Then let us receive the Lord.
basi hebu tukampokee Bwana.
I was shocked. I always make sure I ask.
Kila wakati mimi huhakikisha nimeuliza,
I see everybody wants to take him now.
na naona kila mtu anataka kumchukua sasa.
I want you to shout
Nataka mupaaze sauti zenu
until the business in town comes to a stop.
hadi biashara.